Yakobo alitaka kupata baraka, aling'ang'ana na malaika. Biblia inasema umeshindana na Mungu naye umeshinda. Hakuondoka mpaka alipohakikisha baraka zake zimetamkiwa. Nini unachokihitaji mwaka 2026, mwana wa Mungu? What do you want? What do you want to achieve at the end? Nini unataka? Kwa sababu mimi nikikutazama au nikitazamaga watu, nikiona tu kabisa mtu huyu maisha anaishi namna hii, najua kabisa this person at the end hana kitu anataka kuachieve. Hallelujah. Huyu mama yeye alitaka apate nini? Haki yake. Na ndio maana tunaona huyu baba anasemaje, huyu kadhalimu? Anasema japokuwa simchi Mungu wala sipendi watu, lakini mama huyu nitampatia nini? Haki yake. Amen. Lakini ukirudi huku nyuma kwenye hii Mathayo 15, tunaona Yesu anamwambia yule mwanamke kwenye ule mstari wa 28. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa na iwe kwako kama utakavyo. Maana yake kuna kitu mama alitaka. Na kitu hiki ni nini? Binti yake akapona saa ile. Mama alitaka binti apone. Kwa hiyo when you have a vision, when you have goals, it doesn't matter what the surrounding, mazingira yanakuhubiria nini. Wewe una focus tu kwenye unachokitaka. Leo ukimwona mtu hawezi kung'ang'ana, hana direction. Hana vision. Hana vision. Bwana Yesu asifiwe. Hana nini? Hana malengo. Jiulize wewe leo, ni nini unachokitaka na je, umeshakipata? Na ni vitu gani unatakiwa kuvifanya ili ukipate hicho unachotakiwa? Hana alijua kabisa kwamba ili mimi nipate ninachokipataka lazima nilale madhabahuni. Alijua. Yakobo alijua kabisa ili nipate ninachokitaka lazima nijitenge na nikutane na Mungu kibinafsi. Haleluya. Yusufu alijua ili kwamba nipate kile ambacho nahitaji lazima nikubali kutengwa na watu wa nyumba ya baba yangu. Nikubali kupitia mabaya, nikubali kutengwa na watu, nikubali ndugu zangu waniuze, lakini jambo langu ni kwamba ile ndoto ambayo Bwana amenionyesha niweze kuitimiza. Ukiwa ni mtu ambaye una maono alafu wewe uko tu na kila mtu, si kila mtu ana maono kama ya kwako. Kwa hiyo kwa sababu si kila mtu ana maono kama ya kwako, itashangaza sana iwapo utang'ang'ana kutembea na kila mtu. Kuna vipindi itakubidi ulale mwenyewe madhabahuni, kwa sababu ndoto yako sio ndoto yao, maono yako sio ya kwao. Kuna kipindi itakubidi uje ufunge tatu kavu peke yako madhabahuni, kwa sababu maono ya washirika wenzako sio ya kwako. Wewe maono yako yanakuhitaji ufunge tatu kavu 2 kwa mwezi, lakini kanisani washirika wanafunga tatu kavu 1. Lazima utofautishwe. Wengine maono yao hawamhitaji Mungu kila siku. Maono yao hahitaji kuja kanisani kila Jumapili. Maono yao sio kuja kanisani kila wiki. It's not in their vision, kwa sababu kuja kwao kanisani hakuko kwenye baadhi kwenye process ya wao kupokea wanachokitaka. Kwa hiyo utashangaza sana kila ukimpigia simu jirani yako, twende kanisani, mimi hata siendi. Na wewe ngoja na mimi nisiende. Lazima ujue hicho unachokihitaji ni vitu gani, ni raw material gani unazozihitaji ili kupika keki yako. Yesu na asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu na asifiwe. Jambo la pili, ili uweze kupokea baada ya kung'ang'ana, ili uweze kung'ang'ana, usikubali mazingira ya kukatisha tamaa. Usikubali kukatishwa tamaa na nini? Mazingira. Ngoja nikwambie, the moment unatangaza kwamba mimi na maono haya, the moment unatangaza kwamba mimi na malengo haya mwaka 2026, nataka nikwambie kitu cha kwanza kizuizi utakachokipata ni mazingira yatakayokukatisha tamaa. Picha ulionao ndani, Ukiangalia na unachokiona vitakuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Ndani yako unaweka malengo kwamba mpaka Disemba niwe nimepata bilioni 1. Lakini mwanangu, Januari nzima hata buku hujapata. Shetani anaanza kukuambia wewe bilioni 1 wapi? Ona tu jana yenyewe umeanza na madeni. Na unaanza eti La, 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 la. Mazingira huwa yana tabia ya kukatisha tamaa. Mwanzoni mazingira huwa yako very unsupportive. Very, very unsupportive. Ili ukate tamaa. Hata mama wajawazito huwa wanajua, especially wale first time mothers. Unapobeba mimba kuna vitu unakuwa unasikia kama kuna kitu, yani kama vile mimba itoke fulani. Kama uelewi. Kwa sababu mwili unajua ni kitu kipya kimeingia kwenye mwili. Kwa mwili unakuwa unajaribu kukitoa. Hakitaki kitu kipya. Kwa hata maono ni vitu vipya ambavyo unakujikuta unaviapply, unaviingiza kwenye mfumo wa maisha yako. Kwa sababu vitu vipya vinapokuja kama maono au malengo, lazima vikuamuru kuishi maisha mapya pia. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa na malengo ya kutunza bilioni 1 ukaishi sawa na mtu ambaye malengo yake ni kutunza milioni 1. Lazima ujifix. Lazima ujiadjust kuendana na yale manini maono yako. Kwa that is the same like kwamba mwili ukianza kupokea, huyu amepata mimba sasa, hapa ataanza kula maembe mabichi sasa, afu si huku tumboni maembe mabichi hatupendi, ataanza kula udongo sasa, udongo wenyewe utatusumbua, si hatutaki. Kwa hiyo hapa cha kufanya tunakitoa. Hatuyataki hisia ya maono ya huyu mtoto, hatumtaki. Ndio unakuta ile miezi mitatu ya kwanza inakuwaga shika, sio shika nini, nguo kuchanika. Uelewi mama. Kichefuchefu si kichefuchefu, kiuno si kiuno, kila harufu inakukera, ukisikia vitunguu saumu vinakukera, ukisikia mafenesi yanakukera, ukisikia harufu ya mume wako inakukwaza. Yani you are so frustrated. Why? That is normal. That is, siku zote vitu huwa vinapenda kukaa kwenye comfort zone. Havipendi vitu vipya. Ndivyo inavyokuwa unapoamua kupanga malengo mapya, kupanga vitu vipya, kuamua kwamba mwaka huu nataka niwe mpya kwenye eneo fulani, vinakuja vikwazo. Halafu ukiona vile vikwazo, hiki kitakuwa sio cha Mungu. Mimi nakumbuka ujauzito wangu wa kwanza, nilikuwa nasikia yani kama nichukue panga fulani nijipasue kichwani, yani kama nijibutue, kama yani very very uncomfortable. It disturbed me kwa kweli, ilinisumbua. Ilinipa shida sana. Yaani kama uchanganyikiwe. Sababu hicho ni kitu kipya. That is a new thing. Kwa hiyo mwili ukishindwa kusimama kweli kweli unakuta inakitoa. Ndivyo na maono yanavyokuwa. Unakuta mtu maono, unaanza maono leo, unajiambia yani mimi mwaka huu madhabahuni sikosi, Jumapili nitakuwa naenda Jumanne, Alhamisi. Unaenda siku ya kwanza bila unaviacha. My dear, the body is trying to spell out that new thing that is becoming. And ukiona kitu chochote hakina vita, achana nacho. Mambo ya maana huwa yana vita. Mambo ambayo unajua haya yatakupa future, lazima yapingwe. Kwa hiyo moja ya vitu vitakufanya ukatishwe tamaa mwanangu ni mazingira. Mazingira. Utaniambia mchungaji unataka kusema nini? Soma kwenye hii Marko hii. Ni Marko. Nini tunaona? Biblia inasema huyu mwanamke akawa anamwendea. Alafu kadhi, Biblia inasema kadhi kwanza ilikuwa ni dhalimu. Mazingira yenyewe yalikuwa hayako supportive. Alafu kila siku akienda wanamwambia hayupo. Hayupo. Unataka niwe mama? Kwa ameenda mara ya kwanza, ameenda Jumatatu, wamemwambia hayupo. Jumanne huyo kavaa lemba lake karudi. Hayupo. Jumatano kaenda. Ungekuwa wewe unakuja kumtafuta mchungaji. Siku ya kwanza anakuambia hayupo, ya pili, ya tatu, ya nne. Sio unaacha? Au unampigia mchungaji siku ya kwanza apokee, ya pili anasema mchungaji mwenyewe huyo. Kumbe hapo ndo muujiza wako. Huyu mama alikataa mazingira kumkatisha nini? Tamaa. Akaendelea. Imagine Biblia inasema huyu kadhi alimu akasema hivi, japokuwa si mchi Mungu Wala sijali watu. Ila mama huyu, Biblia inasema hivi, huyu kadhi sifa yake ya kwanza alikuwa hamchi Mungu. Alafu sifa ya pili alikuwa hajali watu. Hivi imagine kwenda kutafuta haki yako kwa mtu ambaye hajali watu, ana roho mbaya, bandidu, bosi bandidu, anagubu, hacheki na yeyote, halafu hana hofu yoyote ya Mungu. Ila wewe mwanangu unang'ang'ana. Anasema nitampa huyu haki yake, asiye kanichosha kwa kunijia daima. Mazingira. Lakini tukirudi huku kwenye Mathayo sura ile ya 15, naona neno la Mungu linasemaje? Anapiga, anasema Bwana ni rehemu. Wanafunzi wake akamwambiaje? Kwanza anasema wala yeye hakujibu neno. Mstari wa 23. Mathayo 15:23 anasema wala yeye hakujibu neno. Nani huyo? Yesu. Kaka zake kimya. Hey, Yesu jamani, mwanangu amepagawa na pepo. Yesu yuko hajibu. Wewe leo nifuate pale, mama, mama Bwana asifiwe, mwanangu leo hajalala, nakupita. Utarudi wewe. Unahama kanisa. Kuna mtu tu, yani mama nimemtumia message hajanijibu. Mimi nadhani nihame lile kanisa, sio madhabahu yangu. Nani kakwambia ng'ang'ana? Na ndio ujue hapa kuna kitu chako. Mahali pa kubembelezwa bembelezwa huenda sio pako. Maana mahali ambapo unakomazwa misuli hapo ndo pako. Unanuna nuna, unakuwa ni mtu wa kununa nuna, kitu kidogo unanuna nuna. Mungu atakutengenezea mazingira ya kukufanya unune ili ununage mpaka uache kununa. Na watu wako very delicate. Kitu kidogo yani hata nimeumwa hawajaja kuniona. Yani kuna washirika ni walalamishi, wanataka wadhaminiwe wao, wajaliwe wao 24/7. Akiumwa tu mafua, mchungaji hajaja kuniona. Sasa Mungu anakupeleka mazingira ambayo no one cares ili aimarishe emotions zako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu, Biblia inasema wala hakujibu neno. Yesu akakaa zake kimya. Alafu ona kitu walichofanya wanafunzi wake, wakasema, hem, soma pale mstari unaofuata. Anasema wanafunzi wake akamwambia, hebu mruhusu aondoke, anatupigia kelele. Translation nyingine inasema hapa, anasema maana anapiga kelele. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake. Kama anapiga kelele nyuma yetu, anatupigia kelele. Alafu kwa taifa yako yule mama alisikia. Leo unaenda mahali kufuata mchungaji, alafu protocol anasema, mama macho huyu aondoke bwana, anasumbua sumbua. Mazingira yanakati. Angekuwa mwingine, si ni mama Anita hapo, angebeba kianita chake tumku wapi, Anita kimbia nyumbani. Si ni baba Shimi, kwani wachungaji ndio hao tu?